Nini? Eh? Nini?
Wewe njoo hapa. Njoo hapa. Wewe ulikuwa wapi?
Kucheza.
Kucheza? Kucheza gani? Kucheza masaa 11, kucheza kama huna mtu.
Ah, Baba Medi.
Kucheza kama uishi na wazazi, kucheza gani?
Medi, nini bwana, mbona mgombeza mtoto?
Namgombeza? Wewe umeona haki mimi nilivyokuwa unanipiga mikonzi mbele za watu pale, mimi kwa nilikuwa siumii.
Kwani shida nini? Kwani shida nini?
Nilikuwa siumii, shida hiyo kuio, shida hiyo kuio.
Shida nini?
Mimi mbele za watu unanitia makofi kwa ajili yake, hapo unaniambia shida nini?
Kwani shida nini?
Atacheza vipi masaa mengi bila kurudi nyumbani?
Shida nini Medi, lakini mbona kama hivyo?
Si ndio kumtafuta?
Ndio tushampata.
Tushampata sasa, kumbe unajua kama tutampata tukimtafuta. Mbona ulikuwa unapiga kelele?
Sasa kelele za nini Medi, lakini mbona kama hivyo?
Ulivyokuwa unanidai mimi ningemtolea wapi?
Ah, bwana usimgombeze mtoto bwana.
Nisimgombeze mtoto, mimi ningemtolea wapi ulivyokuwa unanidai? Ningeweza kumtoa umri huo huo.
Sasa kwani tushampata Medi, lakini nini?
Tumempata, inaniuma. Mimi nitamtia makonzi siku nyingine.
Sitaki mwanangu mimi.
Hutaki mwanao? Mimi namtia makonzi siku nyingine. Mbele za watu namtia makofi. Mbele za watu namtia mikonzi. Mimi mwenyewe mwanaume. Naonekana kila siku mlevi kwa ajili mambo, ndio maana naamua nilewe tu kwa faida.
Ya, ndio tushampata sasa kelele za nini jamani?
Naamua nilewe tu kwa faida kwa sababu hii bora niende kwa mwanangu Toni tu nalewaga banana wanzuki poa. Watoto wenyewe kama vijini, mtu mtoto kama kijini.
Ndio fanya uende, tushampata. Upate sababu tu ya kutoka, una lolote.
Bwana nenda, bwana nenda na mwanao. Kitoto kama kijini, kitoto kieleweki.
Twende bwana.
Nenda naye. Hamna nenda.
Kwa sababu gani hapo kelele zishaanza mpaka jioni hapo? Tunaanza kupiga piga makelele kwa sababu gani?
Sasa nenda wapi?
Naenda kwa Toni.
Nenda kwa Toni, nene mimi andaa mazingira bwana tule basi.
Siko tafuta sababu. Siko tafuta sababu. Naenda kule upikie ule.
Ah. Tushawazoea, tutaishi nao kwa akili. Si wanawake bwana, hata Mungu alisema. Haina neno. Nendeni.
Usinipande kichwani, nitakuacha kwa kupiga ngumi ya John Cena.
Sasa ishakuwa sababu tena kwa mimi napigwa na mke wangu. Ishakuwa sababu kupigwa sikupenda tu, mapenzi hayachagui. Nimelichagua John Cena likanipiga poa tu.
Unaleta jeuri, una jeuri. Kumbe mtu wewe anatembea kwa nguvu za soda. Muone nikuache?
Unanipeleka wapi?
Nikuache?
Usiniache. Oh, shoga yangu mimi, oh, shoga yake.
Shoga yake.
Shoga yake.
Shoga yake.
Shoga yake.
Mtu mnapozungumzia mambo ya heri, mtu anaingiza mambo ya shari. Unamfikiriaje labda huyo mtu?
Siku zote kwenye heri mtu anaweka heri. Kwenye heri mtu akiingiza shari, ujue huyo mtu sio mzuri.
Ni kweli kabisa. Jamani, mnajua hali halisi kabisa ya maisha yangu mimi na mume wangu. Tangu nimeolewa sijabahatika kupata mtoto hata huyo. Mimba zote zinaharibika. Eh?
Mdogo wangu, ndoa ni majaliwa, ndoa ni baraka, kuzaa ni majaliwa. Huwezi kujua ni mipango ya Mungu. Mungu ndiye aliyokupangia. Huwezi kumshutumu mtu kwa jambo ambalo Mungu ndiye alilopanga.
Dada, ila kweli.
Huwezi kujua.
Hivi unajua kitu gani kilichonikuta mimi mpaka niwe kwenye hali hii?
Kitu gani?
Wewe sikiliza nikwambie.
Miezi 9. Nikaja nikakuzaa, ukakua, ukakaa mkatafuta mpaka ukaja ukaoa mke. Kauli yangu nakwambia sitaki kwenda mambo ya kwa waganga. Mimi nilikuzaa kwa ajili ya mganga?
Lakini mama, mbona sikuelewi?
Nishasema sitaki tena. Kauli yako rudisha. Kama ndio mmekaa vikao vyenu kukaa eti masuala ya mganga na kwamba nisikusikie. Mmenielewa eh? Shakwambia nisisikie na iwe mwanzo na mwisho.
Mama, mama.
Nishasema.
Mama, ina maana wewe hutaki wajukuu?
Hata kama nataka wajukuu mimi nilipokuzaa nianza kwenda kwa mganga.
Lakini mama, mazingira yangu mimi sielewi.
Nishasema hakuna. Pumbavu mkubwa wewe. Hivyo ndo mmekaa kikaa hapo eti nataka tuende kwa waganga. Sasa niwaone mwende kwa waganga. Jinga hii.
Sasa niambieni, kila kitu Mwenyezi Mungu anapanga kweli?
Mwenzangu, huwezi kujua ya Mungu mengi. Anaweza akawa mbaya na labda asiwe mbaya, au huwezi kujua, labda ni mipango ya Mungu.
Mwajuma,
Abe mume wangu,
tatizo nini mbona upo katika hali kama hiyo?
na tatizo mume wangu.
Sawa mke wangu, najua una tatizo, lakini kama una tatizo haukupaswa kukaa hapo. Ungenisubiri mimi nirudi, ungekaa ndani, ungenisubiri, ungeniambia, lakini unakaa hapo ili iweje? Unasema hapa watu faida wengine. Mwajuma mke wangu,
Mume wangu.
unafahamu wazi jinsi gani ninavyokupenda na sipendi nikuone katika mazingira kama haya. Sawa? Haya, niambie una tatizo gani?
Kwa masuala ya ujauzito,
Ndio.
mama yako pia anahusika.
Unasemaje? Sikuelewi. Yaani mama yangu mimi anahusika.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ndio tatizo ambalo linakufanya wewe ulie. Kae hapo ulie, si ndio? Hivi Mwajuma, hivi una akili timamu wewe? Nakuuliza, una akili timamu wewe? Kwa hiyo mama yangu mimi amekuwa mchawi, amekuwa mshirikina na kuloga wewe ili usizae. Una akili timamu wewe? Nakuuliza, una akili timamu wewe? Kwa hiyo haukuona mtu wa kumbebesha msalaba, ukaamua kumbebesha mama yangu mimi. Hivi mwangalie mama wa watu jinsi alivyokuwa anakujali, anakuwendo. Kila ambacho wewe unahitaji, unataka, anakupatia kwa wakati. Lakini leo unamuita mchawi. Hey, ui.
Labda nikwambie kitu kimoja. Una bahati haki ya nani nakwambia. Una bahati wewe ni mke wangu mimi nimekuoa. Angekuwa mtu mwingine ningempiga ngumi za kila rangi na ningemkatakata vipande. Hauwezi kumdhalilisha mama yangu mimi. Hakufanyia kitu gani? Anakupenda, anakujali. Bado unamuita mchawi. Leo ndo naamini misemo ya walimwengu. Naamini msemo wa walimwengu kwamba wanazungumza kwamba tuchague wanawake wa kuoa, kwa sababu wanawake ndio chanzo ya kufarakana familia. Naamini. Labda nikwambie kitu cha mwisho na nikupe onyo. Umeelewa? Nakupa onyo. Usije ukasubutu tena na kuniambia kwamba mama yangu mimi mchawi. Hey, mama, kitakachokukuta usinilaumu. Hey, usinilaumu. Nitakufanya kitu kibaya, nitakukamata, nitakufinyanga finyanga, alafu nitakumeza. Pumbavu, hebu nipishe, nipishe. Kima wewe, kenge, nguruwe, mshenzi. Tena nakwambia usije ukasubutu tena. Nitakufanya kitu kibaya, mama yangu hawezi kuwa mchawi.
Kuna kichenche hapo kidusko. Dusko kichenche. Ah, hiyo ndo funguo yenyewe ya kumfungua mtu hapa nakuja. Mtaalamu wenyewe. Ah, sawa. Ya utaalamu. Hii hapa. Kaa chini sasa nini? Mbona fanya visomo wewe? Unaona kila siku naishia kuwa tasa.